Zikiwa zimebaki siku chache kabisa kuianza safari ya kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania. Heka heka, bashrafu na pilikapilika za hapa na pale katika eneo hili la mkoa wa Kilimanjaro zimeendelea maeneo mbalimbali. Na hapa tupo moja kwa moja kutoka ndani ya ofisi ya kamishna wa uhifadhi, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, ambao ndio hasa wasimamizi wa eneo hili la mlima Kilimanjaro.
Sisi kama TANAPA tuna enzi uhuru wa nchi yetu, kwamba tukio hili lilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 61 tulipopata uhuru. Kwa hiyo tokea wakati huo zipo juhudi mbalimbali ambazo zinatufanya sisi kama TANAPA, kwa sababu eneo hili liko chini ya usimamizi wetu, pamoja na taasisi mbalimbali ikiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao ndio kwa mara ya kwanza walipandisha bendera ya uhuru pale kileleni.
Afande Mwakilema, hebu tueleze utashiriki tukio hili kwa kiwango gani?
Tukio hili kwa sababu liko chini ya Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania, kama TANAPA na kama msimamizi wa shirika hili tunashiriki moja kwa moja kwa ajili ya maandalizi, kwa ajili ya wale wote wanaoshiriki zoezi hili. Lakini kwa namna pekee mwaka huu mimi mwenyewe pia nitakuwa mshiriki, kwa sababu wako washiriki wengi ambao ni wageni, viongozi, hususan mabalozi. Walikuwa na ziara yao ya kikazi hapa nchini, lakini wakaona fursa hii waitumie kupanda mlima ili nao wanapokuwa katika nchi mbalimbali wanakoiwakilisha nchi kama mabalozi waweze kuwa na taarifa za moja kwa moja zitakazo wasaidia katika kutangaza mlima Kilimanjaro, lakini na utalii wa Tanzania kwa ujumla.
Viko vituo Mandara, Horombo, Kibo, Gilmas, Uhuru, Stella na baadaye Uhuru. Pengine we kituo chako ni kipi?
Siwezi kuwa na viwango vya chini. Kituo changu ni Uhuru kwa sababu tunasherehekea uhuru wa nchi yetu. Siku ya uhuru wa nchi ya Tanzania ni siku muhimu sana kama nchi na kwa Watanzania wote. Nitoe wito kwa kila Mtanzania mwenye nafasi aungane pamoja na Watanzania wengine ambao tutapanda mlima kwa ajili ya kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania. Na wakaribisha wote, tukutane kileleni.
Ni Desemba 4, safari ya kuelekea Uhuru Peak itaanzia geti la Marangu. Usithubutu kukosa hii.